Na baadhi ya viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja kutoka mkoa wa Magharibi wameendelea kupinga mswada wa kifedha wa mwaka 2024-2025, huku akisema baadhi ya vipengee havifai kuwa kwenye mswada huo kwani unamkandamiza mwananchi wa kawaida. Wakizungumza katika kaunti ya Vihiga, viongozi hao wakiongozwa na seneta wa kaunti hiyo Godfrey Osotsi na mbunge wa Luanda Dickson Maungu wamesema kwamba mswada huo wafaa kuleta manufaa kwa Wakenya na wala sio kuwakandamiza. Aidha, wamemzungumzia shilingi bilioni 1 zilizochukuliwa kwa ujenzi wa ofisi ya naibu rais Rigathi Gachagua, wakisema huo ni ubadhirifu wa mali za umma.
Hakuna Mluhya mwingine ambaye anatoka hapa Vihiga County mwenye tunaweza elevate ye overnight aende pale Mheshimiwa Mudavadi yako, ama kunaye?
Hakuna.
Sasa kama hakuna, we just support him. Everybody has weaknesses, but we make those weaknesses to be strength, na tuongee naye tumwambie hapa fanya hivi, hapa fanya hivi, and we support him.
Kugawa vitu, watu wanagawia watu yao vitu kubwa.
Deputy Speaker, yes.
Hiyo hata mimi nimekataa hiyo.
Yes.
Kwa sababu mtu akichukua microphone anasema tunataka kushikanya Wakenya wote tukue united.
Yes. Ukweli. Aha.
Sina hivyo?
Wakipata?
Lakini ikifika kugawa vitu, nagawa vitu kubwa hivi, ndogo huku. Hata sisi Waluhya tuko kwa hii serikali, sasa we also need our share.
And our big share.
Watu wafanye siasa, siasa ya kushikanisha Kenya, na mnaona Kenya sasa iko moja sababu ya uongozi wa jamaa. Na pia hapa Vihiga, tukirudi hapa Vihiga, nataka wanasiasa wafanye siasa ya kuleta watu pamoja. Wewe unatafuta kiti ya gavana, wewe unatafuta kiti ya senator kama mimi, wewe unatafuta kiti ya women rep na unaanza kusema umnore mba. Unatafuta kiti ya Siaya, ya Kakamega, ya Kisumu au unatafuta ya Vihiga? Sababu Vihiga kuna Munyore, kuna Mutiriki, kuna Maragoli. Hii sasa mnaanza ya Munyore mba, mtashindwa katika jina la Yesu.
Anachezea Manchester United, kesho ananunuliwa na Arsenal na amepiga Arsenal mabao, eh? Kwa hivyo hii maneno hii ya uhasama wa siasa tuache, na hata Mheshimiwa Swadi amesema wengine wataniona hapa waanze sasa kusema mambo ingine. Mimi sijakuja hapa kwa ajili ya siasa, mimi nimekuja tu hapa kwa sababu kiongozi mwenzangu alinialika nikuje kwa siku yake ya harusi.
Lakini chuki kwa kazi, malumbano, matusi, sioni hiyo itatusaidia kwenda mbele. Na je, siku moja utusi mtu ambaye sasa Mungu atambariki akae mbele yako, utapitaje ukitaka kwenda pale mbele?